Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga atafuatiwa na Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Nakushukuru Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia hotuba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati na Madini. Jambo la kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama tena ndani ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, ili niweze kuwawakilisha wananchi wangu wa jimbo la Mbogwe.
Mheshimiwa Maganga, Waziri wa Madini asije kuwa amekusikia. Huyu ni waziri wa nishati, madini na waziri mwingine.
Sawa Mheshimiwa Spika, nimekuelewa, nilimzoea kwa sababu alikuwa madini. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri wa Nishati, ninakushukuru kwanza jinsi unavyotuendesha taifa. Kwanza kabisa nipende kukupongeza, toka uteuliwe tumekuwa na neema, malalamiko kidogo yanaenda yanapungua kwa wananchi. Nakupongeza sana kakaangu Doto Mashaka Biteko. Mheshimiwa Spika, uniruhusu nianze kwa kutoa pole kwenye jimbo langu. Mvua zilizoonyesha jana, watu wameporomokewa na majumba, wengine wamelazwa kwenye hospitali ya Masumbwe. Kwa hiyo nitoe pole sana kwa wananchi wangu ili kusudi Mungu awajalie, na niwaombe viongozi wote wa dini kwenye wilaya hiyo ya Mbogwe waweze kuwaombea watu warudi kwenye afya zao. Lakini pia Waziri Mkuu, ni salamu kwako. Najua kuna kamati ya maafa pale wilayani pamoja na mkoa, na nitoe wito tu waendelee kuwashughulikia wananchi wangu ili kusudi waweze kusaidiwa na kila linalohitajika kwenye ngazi ya serikali waweze kupata haki yao wananchi wa Mbogwe. Mheshimiwa Spika, nina mambo matano kwa vile mimi ni mjumbe wa kamati hii na niungane na wenzangu kamati pamoja na mwenyekiti na makatibu wote jinsi tulivyoishauri sekta hii. Kwenye upande wa wilaya yangu bado nina vitongoji 196 ambavyo vinahitaji huduma ya umeme. Mheshimiwa Waziri, wewe unapafahamu. Nikizungumza neno Mbogwe vijiji vyote unavifahamu, haipo sababu ya kuvitaja. Na nikuombe sana uendelee kunisaidia mdogo wako ili kusudi wananchi waweze kupata neema kuwa jirani na wewe, kwamba niko na wewe pamoja, ili kusudi kwenye hii bajeti ya trilioni 1 milioni 800 ikaweze kuwa msaada kwa Watanzania wote hata Wanambogwe. Lakini Mheshimiwa Waziri, unafahamu kwenye ukanda wetu tunalima mazao, kwenye ukanda wetu watu wana mashine za kusaga, ukanda wetu kuna watu wana makarasha wanahitaji huduma ya umeme. Na majimbo yetu wilaya ya Bukombe na Mbogwe hatuna transformer. Nikuombe kaka yangu kupitia bajeti yako ya trilioni 1 na milioni 800 ukaweze kutenga transformer ili umeme wetu uweze kutulia, na sisi tuwe na makusudi sasa ya kusema kwamba wilaya zetu zimetulia, lazima tuwe na transformer na substation za kupoza umeme ili kusudi watu waweze kuendesha viwanda vizuri. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Mbogwe ina vijiji 87. Namshukuru Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi vyote vijiji vimefikiwa na umeme. Lakini vile vile niwaombe wenzangu waheshimiwa wabunge, tupitisheni hii bajeti bila wasiwasi. Maana tunaona, mimi mwenyewe tumefanya ziara. Mheshimiwa Spika, mwaka jana ulitutuma kwenda nje kwenda kujiridhisha, kujifunza mambo fulani fulani kulingana na sekta hii. Na tumejifunza mengi, wenzangu wamesema, wameongea. Ipo sababu mtupe nafasi ili kusudi yale tuliyoyaongea, tuliyoyaona India pamoja na Ethiopia, kwa sababu tulipita huko, tuweze kuyafundisha hapa ili kusudi yafanyike kwa vitendo, kwa sababu yanayowezekana India hata kwetu hapa yanawezekana. Nimeona kwenye hotuba ya waziri amebainisha mambo mengi, siwezi kuyapitia kulingana na muda. Niombe serikali itoe pesa haraka, kwa sababu tukizungumzia sekta hii ndo moyo wa taifa letu. Lakini lipo swala la mafuta, Mheshimiwa Waziri, kwa vile wewe waziri unasimamia sekta hii, wasimamie kikamilifu, mimi nakujua, uhakikishe kwamba unakomesha upandaji holela wa mafuta, kwa sababu mpaka sasa hivi lita ya mafuta ni 3,000 na kitu na kuendelea, na maisha yanazidi kuwa magumu. Lakini kwa kuwa umeme unaonekana sasa ni wa kutosha, mfikirie jinsi ya kushusha bei kwenye uniti pamoja na watu kuwaunganishia umeme, kwa sababu tuna umeme wa kutosha, hausumbui. Na mmetuthibitishia siku ya maonyesho Waziri Mkuu kwamba umeme tunao mwingi kuliko mahitaji. Sasa muone namna ya kuwapunguzia Watanzania matumizi ya umeme ili kusudi maisha yaweze kushuka. Hali ya maisha ni ngumu, ukijumulisha uendeshaji wa maisha kwenye sekta hii Ukiangalia bei jinsi sasa hivi wananchi tunavyowaunganishia, vipo vijiji tunavipelekea umeme kwa shilingi 300,000. Mimi naiomba serikali iangalie upya, turudi kwenye 27,000 kama zamani tulivyokuwa tunawaunganishia wananchi wetu ili kusudi waweze kufurahia matunda. Lakini hapa kwenye miji yangu 17 hii ya Masumbwe, transformer zake waziri zimeshakuwa. Sasa hivi umeme wakiwasha vifaa vyote vinavyofanya kazi kwa maana ya mashine za mpunga na makarasha pamoja na mambo mengine, na hii uunganishaji wa mita 2 tulioufanya mwaka jana, umeme unaanza kusinzia. Hii inaonyesha kwamba transformer zilizopo Masumbwe, Lulembela, Lugunga ni kidogo. Kwa hiyo tunaomba transformer zingine, kama zilikuwepo transformer watts 50 basi ziende power mita 100 ili kusudi waweze kupata huduma nzuri kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri, swala lingine, vituo vya mafuta. Sheria zetu zinazuia watu kuuza mafuta mitaani, lakini kiukweli, kiuhalisia, ipo miji ambayo imeendelea kwa kasi. Hata kama ukiwa hapa Dodoma, ukitoka kidogo tu kuna watu wanauza kwenye makopo mafuta, hawana vituo. Kwenye bajeti yako tumezungumza hata kwenye kamati. Sasa hivi vituo vya mafuta watu wapewe vipaumbele hao wanaouza makopo huko vijijini, ili kusudi wajenge wao hivi vituo, na serikali irahisishe, kusiwe tena na mambo mengi mengi ya kufanya, kwa sababu wapo wauza mafuta wanauza humo humo vijijini na wana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Serikali iweze kuwashika mkono kuwajengea hivyo vituo vya mafuta, ikiwezekana hata kupanga wapange wananchi wale ili kusudi wawe kisheria. Hii ni kuondoa mgongano, kwa sababu sasa hivi askari utakuta wanakimbizana na wauza mafuta mitaani, na hii ni kukosa mitaji, watu hawana mitaji. Kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Waziri, kupitia wizara yako iende ikawashike mkono machinga maarufu kama wapiga nyoka, ili kusudi waweze kusaidiwa vituo vidogo kwenye makata huko, ili waweze kuuza mafuta vizuri. Jambo jingine, Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru na kukupongeza wewe jinsi unavyotuendesha hapa na kutufundisha bungeni hapa na unavyotupanga kwenda kwenye nchi mbalimbali kwenda kujifunza. Nataka nikuhakikishie Spika, huwa unatutuma tunaenda kujifundisha kabisa, kile kilichoko tunakileta huku kuja kukifundisha huku. Kwa hiyo tutume tena na mwaka huu twende tukajifunze ili kusudi tuweze kulitoa taifa letu hapa lilipo twende sehemu nyingine.
Haya, asante sana. Asante sana. Kengele ya pili imeshagonga. Shukrani.
Asante mkono na kushukuru sana Spika.